Of course kikosi kiko vizuri, sina doubt na kikosi kwa sababu hata takwimu baada ya mechi zimejieleza, umenielewa eh? Simba wako vizuri, nafikiri kwenye phase zote nne, kuanzia kwa golikipa, zone ya defensive, ile defensive midfielder mpaka washambuliaji wa viungo washambuliaji mpaka washambuliaji, tumecheza vizuri. Unajua kuna kitu ambacho watu hawakielewi siku zote unavyojenga timu, achana na matokeo. Kitu cha kwanza kukiangalia ni performance. Na Simba wakitaka waende kwenye direction mzuri, wasitaki kujifananisha na Yanga au na timu zozote kubwa, wanaweza kutoka kwenye direction. Simba anatakiwa kipimo chao cha kwanza kiwe Simba iliyopita, umenielewa? Mechi ya mwisho ambayo wamecheza Simba na Yanga, uliangalia Yanga sasa ametuzidi kila kitu, kiacha matokeo, performance, kila kitu. Lakini wewe kama utakuwa shahidi mechi ya juzi, Yanga sisi tumemzidi kila kitu, kiacha matokeo. Diarra amefanya save nyingi sana kuliko Kamara. Ulikuwa unajiuliza kwa sababu gani?
Tuambie.
Kwanza utulivu kwa hawa mabeki watatu sasa hivi umepotea. Umepotea maana yake juu yao ambapo pale alikuwa anacheza Khalid Aucho, kuna kitu kimepungua pale. Umenielewa? Na hiyo yani timu mzuri siku zote kwa hali ya kawaida tu, kwa hali ya kawaida tuongee ukweli. Ukiona kipa wako anakuwa man of the match kwenye timu yako, hilo ni tatizo. Umenielewa? Nimekwambia hapa Diarra amefanya save nyingi kuliko Kamara. Maana yake kwenye back four, maana juzi Simba ukienda kwenye makaratasi alikuwa anacheza 4-2-3-1. Umeelewa? Ukienda kwenye kutekeleza majukumu mara nyingi alikuwa anacheza kama, kuna muda alikuwa wanacheza kama 4-4-2 shape ya Diamond, kuna nyakati walikuwa wanaenda kama 4-3-3, unanielewa? Nafikiri kwenye issue ya rotation za wachezaji baada ya kipindi cha pili, maana aliingia Mligo, Kante akatoka, Kamara akaenda kucheza kama alicheza kama namba 8, maana yake chini alikuwa Yusuf Kagoma, umeelewa? Akacheza kama kiungo mshambuliaji. Timu imecheza vizuri. Kwa msingi wa swali lako na kujibu sasa, Simba ako kwenye direction nzuri ya kujenga timu.
Na umesema timu ilicheza vizuri na Young Africans kupata matokeo maybe ilikuwa ni bahati kwao. Kuna kelele sasa hivi watu wanasema kwamba kocha Fadlu ni kocha ambaye ameshindwa kuwafunga Yanga katika michezo ambayo yote amekutana nayo, na wengine labda wakishinikiza kwamba kocha huyo atolewe ndani ya kikosi cha Simba. Wewe una mtazamo gani juu ya uwezo wa kocha Fadlu Davids?
Sasa unajua hiyo ni mitazamo ya mtu. Unajua kwenye mpira wa miguu huwezi kuzikataa hizi perception, umeelewa? Hiyo ni mitazamo. Lakini kwangu mimi, kwa sababu umeniuliza mimi mtazamo wangu, Simba angeendelea kumpa muda. Kocha mzuri sana, unanielewa? Na nilikwambia kama kweli tunakaa kuwa wa kweli, uiangalie Simba ilikotoka kabla ya Fadlu na mpaka sasa ilipo, umeelewa? Unaweza ukaumia kufungwa na Yanga sawa, lakini sisi so, yani kama unataka kutengeneza timu mzuri, kipimo kizuri sio kuangalia hizi mechi ambazo tunakutana na Yanga, umeelewa? Sababu hizi mechi zina mambo mengi, kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Iangalie performance ambazo Simba anacheza na Yanga mechi zilizopita. Umecheza mechi karibu sita, tumepata magoli mawili, Yanga ametupata magoli 12 kwenye mechi sita, unanielewa? Lakini mechi ya mwisho tukiangalia kwenye engo ya performance, si tumecheza vizuri mpaka mashabiki wa Yanga wenyewe wanakiri kwamba bana Simba wako kwenye sehemu sahihi, unanielewa? Kwa hiyo hao ndio maana nasema kwamba bana mitazamo inatakiwa iheshimike kwa sababu ni mtazamo wa mtu, lakini ukienda kwenye uhalisia Fadlu kwa sehemu sahihi, umeelewa? Timu inatembea vizuri, inacheza vizuri, unanielewa? Na tunapotaka kufanya assessment, maana timu zote kubwa ndio ziko hivyo. Unapocheza mechi ya mpira wa miguu, unanielewa? Mechi ikiisha lazima ufanye assessment. Assessment kwa maana gani? Kwamba bana leo tumecheza, maana yake mazuri lazima yawepo na mabaya lazima yawepo, umeelewa? Kwa hiyo mimi ninaamini kwa ukiangalia performance ya Simba sasa hivi na msimu uliopita, tuko kwenye sehemu tofauti kwa no, tuko sehemu mzuri kwa sababu performance zinajionyesha, namba zinajionyesha, na huyu ndo ametoka pre-season. Tumekaa haiwezekani kwa hali ya kawaida rafiki yangu, tumetoka pre-season mechi ya kwanza, mara ya mechi ya Yanga ndo mechi ya kwanza ya kiushindani, yaani anatokaje kocha yani kwa hali ya kawaida tu sawa. Kwa hiyo mimi hiyo ni mitazamo inatakiwa iheshimiwe, lakini sio mitazamo sahihi. Kocha tumpe muda atengeneze kikosi, twende huko sehemu mzuri tu.